Smart, tugeukie sasa kwenye maswali ya watu waliotuuliza. Swali la kwanza ambalo naulizwa sana na tunaliona, sio kama naulizwa, unaulizwa sana kwenye sehemu ya comments. Sma amepungua sana. Hebu tuwajibu kwanza ili watazamaji wetu Sma. Hizi ngoja.
Nimepungua kwa sababu nimetaka kupungua. Mwaka jana nilikuwa nimenenepa nenepa sana na nimejielimisha vya kutosha, nimejielimisha, nimeshiba. Maswala ya kiafya, kitu gani kinampelekea mtu kunenepa, kitu gani anatakiwa afanye, madhara yake yakoje, jinsi ya kupungua, kiasi kwamba mimi naweza nikapungua. Nimepunguza kilo 12 bila kufanya hata mazoezi.
Kweli?
Kilo 12. Nilikuwa na kilo 92. Kwa hiyo ninajua chakula gani nile, chakula gani nisile, nitumie kitu gani, nisitumie kitu gani, nifanye mfumo gani ambao na faida zake na hasara zake. Na sifuatilii hawa wataalamu wa dokta ambao ni mainstream, ambao wamekuwa programmed na elimu ya John D. Rockefeller tangia mwaka 2005. Kuna watu ambao ningeweza kuwashauri, kamtafute mtu kama Dr. Berg, kamtafute mtu kama Barbara O'Neill, Dr. Sebi na wengineo. Kwa hiyo nimepungua kwa chakula na sasa hivi nausikia mwili wangu ni mwepesi. Yani kipindi cha nyuma nilikuwa najisikia tu niko ovyo ovyo, yani sina nguvu, yani najisikia jamani mtasamee mabati huko nje. Ndio hivyo yani makelele ni mengi. Anyway, kwa hiyo nimepungua. Nilianza kupungua kwa sababu nilianza mfumo maalum wa diet baada ya kujielimisha vizuri. Hapa kati niliumwa, ikasaidia nikapungua kama kilo 2-3 za ziada. Umeona? Alafu nimeendelea. Nitakuonesha kwenye mizani, tutaweka uone. Sasa hivi niko chini ya, nimefurahi kwamba nime break 80, niko 79 point.
Oh.
Target yangu nataka nifikie kilo 75.
Ah,
Na ambao watauliza tu nimeweza kufanyaje? Formula ni tatu. Watu wangu wote waga nawapa formula tatu.
Ah, hiyo hapana sasa. Hata kama hivi sasa. Hivi chaji yake umetembea na watu mananili mabati mabati huko na tumpigia kelele. Tumalize kwenye kupungua.
Kwa sababu kuna pia siwezi kuwalaumu kwa sababu naona shughuli zao. Huwezi, kwa sababu mimi nina shughuli yangu nimzuie mtu mwingine.
Kweli.
Nimeenda tu kuomba kidogo sauti ipungue. So formula ni tatu. Cha kwanza, punguza mafuta yote.
Jamaa muongea naye kama asikii hivi.
Basi tuendelee tu. Punguza mafuta yote. Canola oil, seed oil, vegetable oil. Hakuna vitu ambavyo vina madhara katika afya yako kama aina hayo ya mafuta. Nikipata nafasi huwa nina Fuse Afya. Unajua mimi nazidiwa vitu vingine inabidi niviache. Kama Fuse Afya nimebidi niache, lakini nishai kutoaga kuhusu sukari, nishai kutoa kuhusu non-stick hizi na vitu vingine.
Uiache. Sema nzuri sana hiyo smart.
Nzuri, nazidiwa. Unajua ni one man army. Kila kitu nafanya mwenyewe. Kwa hiyo inabidi niache kazi nifanye kitu kingine. Natamani, nishasema inshallah nikiwa na team nitaweza kufanya vitu vingi kwa pamoja.
Vitu vingi. Yes, sawa.
Kwa hiyo hayo mafuta yote yaache kama kweli unataka. Yana madhara kwako wewe kushinda unavyoelewa. Most of them kwanza zimepigwa bleach, kingine they are not safe, kingine ni processed, hydrogenated, vitu vyote ambavyo vina madhara kwenye afya ya binadamu. Alafu yanaenda yanakuwa kama hata mwili uwezo wake wa kuyachakatua yale hayana. Hiyo ya kwanza. Sasa swali litakuja, unatumia mafuta gani? Mimi binafsi natumia mafuta aina 2 mpaka 3. Kupika na kila kitu natumia mafuta ya nazi. Katika mafuta yenye faida kwenye mwili wa binadamu ni mafuta ya nazi, na sisi tumebarikiwa huko, nazi zipo kila sehemu, ambayo ni cold press virgin. Usitumie mafuta ambayo yamekuwa extracted kwa kemikali. Ndio maana hata mafuta mengi ambayo yanakuwa extracted, haya niliyokutajia, canola oil, vegetable oil na aina vingine, yanakuwa extracted kwa kemikali, yana madhara. Tumia virgin cold press coconut oil. Mimi ndo natumia kupikia kila kitu. Mafuta mengine ambayo natumia ni extra virgin olive oil. Olive oil ina madhara sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanaongelea boiling point au smoke point. Coconut oil ina smoke point juu zaidi kushinda olive oil. Na kuna mafuta ambayo yakishafikia smoke point yanafanya oxidization, yanaanza kutengeneza kama sumu ambazo zinasababisha kemikali kwenye mwili wa binadamu. Lakini Olive oil ni mti mtakatifu. Ndio maana hata ukifuatilia manabii kama Nabii Musa, Nabii Ibrahim na wengine walikuwa wanatumia, na hata sisi tuna kwenye aya Quran imetaja watini wa zaituni ni miti miwili mitakatifu. Sawa. Kwa hiyo ile oil ile inapofikia smoke point, ina badala ya kufanya oxidation, ina vimelea ambavyo vinazuia kufanya oxidation. Kwa hiyo olive oil ni mafuta ambayo ni safe sana. Ya tatu main ni samli. Ukipata samli ambayo ni asili, ambayo imekuwa extracted kiasilia kutoka kwenye grass fed cows, ng'ombe sio wanaolishwa haya vyakula ya kisasa wananenepesha ovyo, ambaye anakula majani ya kawaida.
Okay.
Hayo ni mafuta ambayo yana faida sana kwa mwili wako.
Okay.
Yes. Na uelewe sio kwamba kila mafuta yana madhara kwako, kuna mafuta mengine yana madhara. Moja ya misconception ambayo tumedanganywa kwamba calories zina madhara kwa mwili wa binadamu. Hivi unajua 80% na ya ubongo wa binadamu ni calories. Na ubongo unapoishiwa calories unachukua kutoka kwenye mwili unazihamishia. Yes. Calories, kuna calories ambazo sio rafiki, ambazo ni mbaya, ambazo ndio zinatengenezwa na haya mafuta ambayo sio rafiki. Moja ya vyakula vyenye faida sana kwa wanadamu ni avocado, ambayo ina calories lakini ni rafiki, umeona, kwa mwili wa binadamu.
Kwa mwili wa binadamu.
Sio kila sukari ina madhara. Kwa hiyo hiyo ni upande wa mafuta. Upande wa pili, kata every processed food, chakula chochote ambacho ni processed, ambacho kimeenda kiwandani, majuisi, masoda, unga wa ngano ambao umekuwa processed, mikate, chocolate, sijui nini nini, baadhi ya fast foods ambazo tunazitumia, ketchup na vitu vingine. Kama unajua vitu ni vigumu, ndio maana watu wanashinda. Lakini kama unataka kuwa kama Sma ambaye nimeweza kupungua na ninajisikia mwepesi, inabidi ujiwekee nidhamu na utapungua bila kutumia bila kufanya mazoezi, lakini sio kupungua tu, mwili wako utakuwa healthy. Hiyo ya pili. Every processed food kata.
Ya tatu.
Ya tatu ni sukari. Sukari kata.
Eh?
Especially sukari nyeupe ambayo ultra refined haina faida yoyote kwako. Sukari ambayo iko kwenye vinywaji, soda, pombe, wao wanaweka baadhi mule, ambayo iko kwenye chai, sijui vitu vingine, ni vitu vingine vya kukata. Jitahidi upunguze hizo kadri ya uwezo. Mimi nimeshift. Mimi natumia huu mwaka wangu wa 4 sijui wa 5 natumia asali badala. Alafu siku nyingine nitakuja kuambia kuna vitu vingine ambavyo ni nzuri za kudetox, let's say asubuhi waga napenda nitumia chai na changanya tangawizi, alafu black pepper. Tumieni sana, nashauri vitu hivi ni faida tu. Vitu vikuu viwili, black pepper, pilipili manga. Mimi karibia kila chakula lazima niweke. Black pepper ndo kama funguo ya seli. Inafungua seli za mwili ziweze kuabsorb vitamin na vitu kama hivyo. Na ukitaka unaweza ukanywa maji lakini bado ukawa dehydrated. Unakunywa maji lakini huone kama mwili unapokea maji. Weka chumvi kidogo. Inasaidia mwili kuabsorb maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nitakuja kuambia kuna chai zingine ambazo huwa nazitumia mimi ndo kama hizo, unachanganya. Manjano ina faida sana, pilipili iliki ina faida sana, abdalasini ina faida sana, mafuta ya basoda ina faida sana. Kuna aina zingine ambazo nazitumia lakini that's a story for another time. Kwa hiyo hicho ndo kilichopekea nimeweza kupungua kilo 12 bila kufanya mazoezi, lakini pia kupunguza kula ovyo.
Yeah, okay, sawa.
Yes. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.